Zaidi ya nyumba 75 katika kijiji cha Mkwaya wilayani Newala mkoani Mtwara zimezuliwa na zingine kubomoka kufuatia mvua zilizoanza kunyesha katika baadhi ya maeneo mkoani humo. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mkwaya wamesema mvua hizo zilizoanza kunyesha kuanzia Novemba 16 mwaka huu zimesababisha uharibifu wa nyumba zao na kuharibu chakula ambacho wamehifadhi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili.
Mvua kubwa zilizoanza kunyesha mkoani Mtwara zikiambatana na upepo mkali zimeanza kuleta maafa kwa wakazi wa kijiji cha Mkwaya wilaya ya Newala, ambapo zaidi ya nyumba 75 zimeharibika na kusababisha wakazi 234 wa kijiji hicho kukosa makazi. Wakazi hao wameeleza kuwa mvua zilianza kunyesha Novemba 16 majira ya jioni zikiambatana na upepo mkali zimeezua mapaa ya nyumba, kubomoa kabisa na kuharibu vyakula.
Tumeathirika kiasi kikubwa sana ambacho tunaomba tusaidiwe na serikali. Mpaka sasa hivi hatuna mahali pa kuishi, hatuna pa kulala.
Ni vitu vingi vimepotea ndani ya nyumba yangu. Sasa hivi hapa mimi nimekuwa kama mtu aliyochanganyikiwa, sina sehemu ya kulala. Naomba serikali nisaidie. Sasa hivi hapa mimi nalala nje tu, siwezi nikasema kwenye hema, mna hema.
Na bado watoto tangu siku hiyo mpaka leo bado hawajaenda shule kutokana na hali jinsi ilivyo hapo nyumbani kwangu.
Kwa nyumba imebomoka,
Nyumba imezuliwa na vifaa vya ndani vyote vimeathirika. Chakula changu kimeharibika, kitanda ninacholala kimeharibika, nakaa nje tu kama mkimbizi.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Newala umesema pamoja na jitihada zinazofanywa na halmashauri za kuwasaidia wahanga hao, wadau nao wanaomba kutoa msaada kadri wawezavyo.
Kwa hiyo na sisi kwenye kijiji kwa kushirikiana na watu wanaotoka Mtunguru walioko maeneo mbalimbali, na natoa wito huo, kama wananisikia au wataona taarifa hii, basi wahamasike vile tulivyokubaliana kwamba waweze kutuchangia, na michango imeshaanza ili kuwasaidia hawa ambao wana matatizo zaidi.
Kwa niaba ya waathirika kama mwenyekiti, niombe serikali na wadau wengine wenye kuliona hili na huruma zao kwamba hawa wananchi walioathirika wanahitaji msaada wa kiutu, kwani hali ya kimaisha si mzuri. Ukiangalia sasa hivi kwamba baada ya kuwa wamekosa makazi hawa, hata watoto shule hawaendi na hawajui nini watakuwa wanakula, kwa sababu chakula kimelowana na mvua.
Lakini swala jingine sisi kama halmashauri au kwa serikali kwa ujumla wake ni kwamba tunaendelea kuhamasisha ujenzi wa nyumba bora kama mlivyoshuhudia hapa. Kuna msemo huko wanaita nyumba za tofali za biskuti, kwa maana ni zile ambazo hazijachomwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa sababu hazina sementi inayoshikisha kati ya tofali na tofali, na ndio maana unaona imekuwa rahisi sana kuta zile kubomoka na mapaa yale kuondoka moja kwa moja. Kwa tunachofanya sisi kama serikali ni kuhamasisha wananchi baada ya tukio hili iwe kwetu kama fundisho la wao sasa kujenga nyumba bora ambazo zinaweza zikahimili vishindo hivi vya mvua au upepo mkali kadiri mlivyoona pale eneo la tukio.
Nikiripoti kutoka Newala, Martina Ngulumbi, TBC.